Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni mwanzo mpya wa maendeleo ya taifa kwa kipindi cha miaka 25 ijayo, na kwamba mchakato wake wa uandaaji ulikuwa wa wazi, shirikishi na wa kitaaluma uliowapa fursa Watanzania kutoka makundi mbalimbali kushiriki na kutoa maoni yao. Ameyasema hayo wakati alipotoa salamu katika hafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 iliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma.
Mheshimiwa Rais, hakika leo ni siku muhimu na ya kihistoria ambapo nchi yetu inafungua ukurasa mpya wa kuzindua dira mpya ya taifa ya maendeleo 2050 ambayo inatoa mwelekeo wa maendeleo ya Watanzania katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Naishukuru timu yote ya wataalamu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na wajumbe wote wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya hadi leo tunapozindua dira hii. Mheshimiwa Rais, mafanikio katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yanategemea sana kuwepo kwa mambo matatu makuu ambayo ni amani, uongozi bora na ukuaji mzuri wa uchumi. Ni jambo la faraja na kutia moyo kuona kuwa Tanzania inavyo vigezo hivyo kwa kuwa na amani, uongozi bora wa serikali yako na mafanikio katika maendeleo ya uchumi tunayoyapata yanathibitisha kuwa Tanzania ina mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi wake. Hivyo ni mategemeo yangu kuwa dira hii ya taifa ya maendeleo tunayoizindua leo itatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Nahitimisha salamu zangu kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuipokea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa matumaini, kwani inagusa moja kwa moja dhamira ya kuleta ustawi wa maisha ya Watanzania katika masuala mbalimbali muhimu.
Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.